Matano ya watu tunayoyahitaji kwenye safari yetu ya maisha. Leo tunaangalia kundi la nne, na kundi la nne ni aina ya watu wanaoitwa burden bearer. Burden bearer ama watu wa kuchukuliana mizigo, burden bearer. Kundi hili ni muhimu sana, tofauti na yale matatu. Tukumbuke tumeangalia makundi matatu ya watu. La kwanza tumesema ni divine connectors, watu wanaokuunganisha na watu. Kundi la pili gifted people, watu wenye ujuzi na karama. Kundi la tatu ni influential people, watu wenye ushawishi. Kundi la nne ni kundi la watu wanaoitwa burden bearer. Kundi hili ni muhimu sana kwenye safari ya kila mtu. Ikitokea umekosa haya makundi matatu na una hili kundi la nne, burden bearer, bado umeshinda. Burden bearer ni watu wa namna gani? Ni wachache sana duniani, wapo, sio wengi sana, lakini aina hizi za watu zipo. Ni wale watu ambao ukiwa mgonjwa wako na wewe, ukiwa kwenye tabu wako na wewe, ukiwa kwenye wakati mgumu huyo mtu yupo. Kwa mfano kwenye maandiko Injili ya Luka sura ya 5 kuanzia aya 17 tunakutana na habari ya mtu aliye paralyzed, na kwa sababu alikuwa hawezi kujisaidia peke yake, kuna watu wanne waliombeba wanataka kumleta kwa Yesu, wakakuta ndani kumejaa. Hawa watu wakasema tutoboe dari wamshushe. Wakatoboa lile dari. Je, mwenye nyumba aliwaambia nini? Ukitupeleka polisi tupeleke, ukitaka tukulipe paa jipya na nyumba yako tukupeleke. Lakini hawa watu walifanya kila liwezekanalo kuhakikisha wanamfikisha mbele ya Yesu. Ndicho walichokifanya. Naomba nikuulize maswali machache. Imetokea leo nyumba yako imeungua moto kabisa, imekwisha, ni majivu. Una mtu yoyote ambaye atakulipia kodi kwa miaka 2? Akikwambia, nimesikia nyumba yako imeungua, naomba nikulipie kodi kwa miaka 2 wakati tunaangalia njia mbadala. Una watu wa namna hiyo? Umepata ajali kwa bahati mbaya ukavunjika miguu, upo Muhimbili, KCMC ama Bugando ama hospitali yoyote, una mtu anaweza kusimama na wewe akasema, nasikia fulani amepata ajali, naomba nilipe ile bili yake milioni 5, milioni 2 ama kiasi fulani. Una mtu wa namna hiyo? Kama hauna, ni hatari sana, itabidi upambane peke yako. Burden bearer haji kwako kutafuta kitu, haji kwako kuchukua. Ni mtu aliye tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yako. Ili uweze kuwa na watu wa namna hii, hawaokotwi. Hawa watu wanatengenezwa. Ama ni wewe ni mzazi, imetokea umepata ajali, umekufa, unaye mtu wa kuweza kumchukua mtoto wako na akasema huyu mtoto ni wa fulani, najua baba yake alinisaidia hapa, nilivyokuwa na shida mama yake ndiye aliyeniokoa maisha yangu. Una watu wa namna hiyo, wanaitwa burden bearer. Mtu anaweza kubeba mzigo wako, sio yule wa kukudhihaki, sio yule wa kukukejeli, lakini ni mtu ambaye anabeba hilo tatizo lako, hali ya kwako kama ya kwake. Kuna watu ambao kwenye kubeba mizigo hawako. Wakati wa kukaa mezani tunakula, tumshukuru Mungu, wako. Hao ni kama kupe, sio wazuri sana. Wapo kwa sababu unacho, kama hauna hawapo na wewe. Lakini burden bearer, shida yako ni shida yao. Una watu wa namna hiyo, hata kama ulichokutana nacho ni kibaya kiasi gani kwenye maisha, lakini wanaweza kusimama na wewe. Wanaitwa burden bearer kwenye maisha. Inawezekana sio wengi kwa sababu ya hulka za binadamu, Lakini katikati ya wanadamu wako hawa watu, ni wale wanaokubeba, wabebaji wa mizigo, wa changamoto, wa shida, wa misiba yako. Burden bearer. Ama wewe pia ni burden bearer kwa watu wengine. Ni watu wangapi umebeba mizigo yao? Ni watu wangapi umekutana na shida zao, changamoto zao ukazibeba? Ninakumbuka nilikuwa mkoa fulani ninafanya utume kati ya 2015 mpaka 2018. Nakumbuka tulikutana na mama mmoja mkoa fulani. Shida ya kwake ni kubwa sana, wana watoto 8. Mume wake amefariki kwa ulevi, ini lilikufa, na nyumba waliokuwa wakilala ni nyumba ya udongo ya mtu, ni kama jalala, mvua ikinyesha inawanyeshea ndani. Ninakumbuka mstari mmoja kwenye maandiko niliyokuwa nausoma, lolote ulilomtendea mmoja ya wadogo hawa ulinitendea mimi. Nilihisi uchungu kwa ajili ya yule mama, na nikasema, Patrice, kama huyu mama angekuwa ni dada yangu ningemwacha, au damu nzito kuliko maji? Niliamua kulivalia njuga lile swala lake, na kwa kusaidiwa na watu marafiki hapa na pale, tukanunua eneo la 20 kwa 20, na baadhi ya wageni wa hapa na pale waliojitolea, ile nyumba ikakamilika. Nilichotendea yule mama na familia yake, Mungu alinirudishia miaka 10 baadaye mara mia, mara mia, sio 90, mara mia. Ulishaibeba mzigo wa mtu, sio harambee nimekusaidia, ni mtu ambaye unambeba kama wa kwako. Hilo tatizo unalibeba kama la kwako. Wakati mwingine lina uchungu, maswali mengi ya kujiuliza, lakini hawa watu ndio wanaitwa burden bearer. Ni either wewe uwe mmoja ama unao, lakini wanatengenezwa. Unawatengenezaje? Kitu cha kwanza kinaitwa ona, heshima, kujali, kuthaminiana, kuwathamini hawa watu, kubebana. Ni watu ambao uliwahi kuwabeba mahali alafu akaja kukubeba. Burden bearer ni muhimu sana. Tunawahitaji hawa watu. Kuna mahali unamhitaji huyu mtu akuvushe kwenye safari ya maisha. Burden bearer. Ni matumaini yangu kwamba jipange vizuri na hawa watu unawahitaji kwenye maisha, na kuna mahali ambapo umepata ajali, umekuwa kwenye wakati mgumu, ndio wanaokubeba siku zote, wanakuwa bega na bega na wewe. Hakikisha unawathamini watu hao, kwa kuwa ni muhimu sana kwenye safari yetu ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo.